Mvua zinazoendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Leo hii tuangalie athari za mvua katika mkoa wa Kagera. Athari za mvua zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini zimezidi kuonekana baada ya kaya 30 katika eneo la Nyamkazi, manispaa ya Bukoba, kukosa makazi baada ya mvua kubwa inayoonyesha mfululizo mjini humo kuharibu makazi yao pamoja na kupoteza mali kadhaa ikiwamo mazao ya chakula, mifugo pamoja na kuharibu miundombinu ya barabara. Baadhi ya wananchi wamesema kiini cha mafuriko hayo ni mkondo wa maji kuzibwa na uchafu pamoja na mmea wa gugumaji uliotanda katika njia ya maji kuingia kwenye ziwa Victoria. Mwandishi wetu kutoka mkoani Kagera ameandaa taarifa ifuatayo.
Moja ya furushi la gugumaji ambalo linadaiwa kuziba mkondo wa maji na kusababisha mto Nyamkazi unaopeleka maji yake katika ziwa Victoria kufurika maji na kuathiri baadhi ya nyumba zinazojengwa kando kando ya mto huo. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo la Nyamkazi lililopo kando kando ya ziwa Victoria wakiwa hawaamini kwa jinsi walivyozingirwa na maji, huku wachache miongoni mwao wakifanikiwa kuokoa vitu vichache vya ndani pamoja na mavazi baada ya kupoteza mali kadhaa kama mazao ya chakula pamoja na mifugo yao.
Kaya nilizozihesabu zilikuwa ni kaya 30 ambazo zimeathirika zikakoswa chakula, na kaya zilizopungua 25 ni kaya zile ambazo zilipatwa na maji lakini vitu vyao vilisalimika.
Tatizo ni vigugumaji. Tatizo ni vigugumaji, yani maji yanakosa njia ya kupita, ndio kisa zaidi.
Na imani huu mto ni mkubwa sana. Huu mto hapo ulipiga kona hapo, tukiangalia nyuma yetu ulipiga kona, yani na maana unazunguka. Maji yanapokuja kwa kasi yakifika pale nakuta ukuta, yanaanza kuzunguka kutafuta njia ya kurudi wapi? Kule.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella anatoa ushauri kwa manispaa ya mji wa Bukoba kujipanga katika suala zima la mipango miji.
Ujenzi wetu, mkurugenzi, meya, lazima njia za maji tuzipe nafasi yake. Maana maendeleo haya yanaleta mambo ya maendeleo. Mambo ya maendeleo ndio ujenzi, na hatukatazi ujenzi. Mji wetu bado haujawa vurugu kubwa kama miji mingine.
Kuhusiana na hatima ya wananchi kutoka kaya 30 ambazo zimekosa makazi kufuatia athari za mvua hiyo, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Hamis Kagasheki ameitaka manispaa ya Bukoba kuhakikisha zinapatiwa makazi ya muda na kuahidi kutoa mahitaji muhimu kwa siku moja.
Zile kaya 30 ambazo zimepata msukosuko na tatizo hili, at least kwa leo tutafanya utaratibu kama tunavyofanya Mheshimiwa Diwani katika maeneo mengine, kwamba chakula tutaweza kuona zile kaya tunazisaidia vipi mpaka hapo sasa. Kesho sasa kila mtu ataanza kuhangaika, maanake unajua hali kwa kweli si nyepesi kiasi hicho, na nyie mnajua.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Bukoba Jackson Msome, hakuna mtu yeyote aliyoripotiwa kupoteza maisha na wote walioathirika kutokana na mvua hizo wamepatiwa hifadhi ya muda katika shule ya msingi Nyamkazi. Mariam Emiri, Star TV.